Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo, ikiwa kama vile ni surprise kwa kitu ambacho kimehappen bwana. Nadhani watu wengi sana wakutegemea kwamba kinaweza kikatokea anytime soon. Ni kwamba bidada anayefahamika kwa jina la Paula binti wa Kajala Masanja, binti ambaye amehusishwa pia katika kutengana kwa Kajala na Harmonize hapo awali, ambapo ilisemekana kwamba Harmonize alikuwa anamtaka pia Paula at the same time wakati ana date na mama yake, kitu ambacho kilikuwa ni bonge moja la skendo hapa Bongo. Lakini baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Paula akajihusisha na mahusiano na Rayvanny. Ni kwamba amepata umaarufu mkubwa sana huyu binti kutokana na hizo skendo za hapa na pale. Lakini pia vile vile ni kwamba mambo mengine mengi sana yametokea, na hivi karibuni ni kwamba tukaanza kumuona Paula akiwa amejihusisha katika swala zima la biashara, akiwa amefungua duka maeneo ya Sinza, Dar es Salaam na vitu vingine kibao. Sasa siku hii ya leo bwana, ni ghafla tu baada ya Paula kuachana na Rayvanny bwana, tukamwona yuko single, alikuwa tu anaendelea na movement zake kama kawaida, anaendelea na mambo yake ya biashara, hakukuwa na chochote ambacho tulikuwa tunafahamu ambacho kinaendelea katika maisha ya Paula kwenye upande wa mahusiano. Lakini siku hii ya leo bwana, ni ghafla tu imetokea kwamba binti huyu anaolewa. Sasa kabla hatujafika mbali, kabla sijakuelezea deeply kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ambacho kimeshangaza watu wengi, ningependa kukukumbusha uwe mwanafamilia wa channel yetu ya Trend TV kwa kusubscribe. Maana ukisubscribe bwana utakuwa hupitwi na update zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hakikisha kwanza umesubscribe and then tunaendelea na mambo mengine. So tukirudi kwenye topic ni kwamba siku hii ya leo bwana, mapema kabisa asubuhi ya leo ni kwamba Kajala ameshare picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo picha hizi bwana kiukweli zimewaacha watu wengi sana katika mshangao. Umeona? Watu wengi sana kiukweli wamebaki kushangazwa na picha hizi ambazo zimetengeneza attention kubwa sana baada ya kuonekana Paula akiwa anavalishwa pete kama vile anaolewa na mwanaume ambaye anamuoa kiukweli hajajulikana, yani hajajulikana, hajawekwa bayana kwamba ni nani, kwa sababu sura yake ilikuwa imejificha. Mpaka sasa hivi haijajulikana kwamba Paula anaolewa na nani, lakini kitu ambacho kinaonekana humu katika video, katika picha ambazo zimesambaa ni kwamba binti huyu anaolewa. Hiyo ni kwa mujibu wa posti ambazo ameziweka mama yake mzazi, yani Kajala mwenyewe ameposti katika mtandao wake wa Instagram bwana kwamba binti yake anaolewa. Lakini hiyo posti ambayo ameiweka Kajala bwana, hajaiposti tu picha peke yake, ameisindikiza na maneno. Umeona? Ameweka posti ya picha lakini pia vile vile ameisindikiza na maneno. Sasa inavyosemekana ni kwamba huyu jamaa tumepata jina tu kwa juu juu kwamba anaitwa Ali. Na hii ndoa ni ya Kiislamu na Paula tunafahamu kwamba ni Mkristo, lakini sasa ngoja tuendelee kufuatilia kiundani, na tumelifuatilia, of course tumelifuatilia hili swala kwa undani kwa muda mrefu, na hata Paula mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha zikimuonyesha yeye akiwa anavalishwa, anaolewa yani. Na pia vile vile hapa bwana akaandika kwamba asante mume wangu, alafu akaweka pale hashtag Mrs Ali. Sasa huyu jamaa ambaye anayemuoa bwana inasemekana anafahamika kwa jina hilo la Ali kwa mujibu wa Paula. Lakini kitu kingine ambacho ameandika, amesema kitu kingine, posti nyingine ambayo ameiposti Paula bwana ni kwamba ameweka posti akiwa pia na mume wake huyo huyo ambaye anaitwa Ali, ambaye bado sura yake hatujaifahamu exactly ni nani, lakini still ni kwamba kama vile tunafahamu kwamba kabla ya Paula kufika huku alikuwa katika mahusiano na Rayvanny. Umeona? Sasa katika hii picha ambayo ameiposti sasa hivi bwana, mwishoni hapa ameweka na audio, yani wimbo wa Rayvanny ambao unafahamika kwa jina la Mwamba huyu hapa. So hicho ndo kitu ambacho amekifanya, ambapo watu wengi sana wameona kama vile hili pia ni dongo kwa ex boyfriend wake ambaye ni Rayvanny. Sasa hapa Paula katika hii posti nyingine ameandika mwamba huyu hapa, akaweka pale emoji ya kopa, emoji ya pete, alafu akaweka pale hashtag Mrs Ali. Umeona bwana eh? Ehe, kwa hiyo bwana mambo ndo yamekuwa hivyo bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini sijakuelezea kuhusiana na posti ya Kajala sasa. Kwa mujibu wa Kajala yeye alivyoposti bwana, akaweka caption pale chini akasema kwamba Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke. Alafu pale chini naye pia akaandika hivyo hivyo kwamba Mrs Ali. Kwa hiyo ina maana kwamba Paula anaolewa na mwanaume ambaye anafahamika kwa jina hilo la Ali, lakini bado hatujajua huyu Ali ni Ali gani, maana sura yake mpaka sasa hivi haijapostiwa. Tumepita mpaka katika page ya photographer, mtu ambaye amewapiga picha hizi, na yeye pia hajaposti kubainisha sura ya huyu mtu ambaye anamuoa Paula ni nani? Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wengi sana wamebakia kwenye dilema, watu wamebaki njia panda kwa sababu hawajafahamu kwamba exactly binti huyu anaolewa na nani. Lakini page tofauti tofauti bwana zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano, kuna page hapa wameposti wakaandika kwamba kuna page hapa wameposti alafu wakaandika kwamba mbona ghafla. Kuna watu of course kama nilivyokuambia ni kwamba watu wengi sana wameshangazwa kwamba mbona ghafla. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Mrs Ali, shemeji Ali, unaweza tukutanisha Mlimani City kusherehekea harusi ya Mr and Mrs Ali, ameandika hivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine wamekuja na wenyewe pia wamepost kwamba bwana, kiukweli sijuzi tu alikuwa kwenye majivu huyu Paula, leo hii anaolewa ndoa ya Kiislamu. Watu wanauliza. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kila nikitaka kuamini hiki kitu ghafla nasikia sauti ya Mwijaku ikisema ndoa sio kwapa jamani. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameposti amesema kwamba bwana, hivi ni kweli kabisa Paula kajiamini, kajitathmini, kaona anatosha kuishi na mume. Hivi ni kweli anajiona keshamaliza ujana? Anyway, ngoja tusubiri. Okay. Kwa mtu mwingine hapa pia amepost amesema bwana, Paula amefunga ndoa ya siri, Kajala amemwandikia ujumbe mwanae. Umeona eh? Aha, lakini pia vile vile amesema kwamba bwana Kajala amechapisha picha akionyesha mtoto wake Paula akiwa anafunga ndoa, kisha akamwandikia ujumbe kumtakia kila laheri katika maisha ya ndoa yake huko anapoenda. Lakini pia vile vile Romy Jones naye akaja akacomment hapa akasema kwamba acheni uongo wasanii jamani, katika ile posti ya Kajala ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba Paula ameolewa. Romy Jones akaja akacomment pale akasema kwamba acheni uongo wasanii jamani, lakini Kajala akaja akamjibu akasema bwana, kisa umenyimwa pilau, acha roho mbaya. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine wanasema bwana, dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke. Hayo ni maneno ya Kajala kwa binti yake ambaye inasemekana kwamba amefunga ndoa hivi karibuni. Mama Paula Kajala Masanja ameshare picha za moto ambazo zikimuonyesha mtoto wake akionyesha kuwa tayari ameshaolewa, amefunga ndoa ya siri na anaitwa Mrs. Ali kwa sasa. Okay, page nyingine hapo akaja akasema kwamba bwana, mama mzazi wa Paula ambaye anafahamika kwa jina la Kajala ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram na kumtakia kila la heri na maisha mema ya ndoa mwanae Paula na kumsihi mwanae akawe mke bora na sio bora mke. Kajala ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kushare picha ambazo zikimuonyesha binti yake huyo akiwa anafunga ndoa na mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Ali, na ndio maana Paula naye pia anaitwa Mrs. Ali kwa sasa, lakini bado mwanaume huyo hajafahamika au kubainika sura yake ni nani. So hicho ndicho kilichotokea. Sasa ukiwa kama mdau, wewe pia unahisi kwamba ni kweli kwamba Paula anaolewa? Unahisi kwamba ni trendi, wanatafuta tu kutrend? Unahisi kwamba ni kiki? Unahisi kwamba kuna jambo gani ambalo linaendelea? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, lakini hili swala tutalifuatilia kiundani zaidi na tutazidi kukupa update kuhusiana na hii issue. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kuendelea kuwa karibu na channel yetu ya Trend TV kwa kusubscribe. So hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.